Kila jambo. Yesu ni nani? Kwanza Qur'ani 3:45 twende mpaka 49 ndio ujue vizuri Yesu ni nani.
Twende 45. Ndio hapa Jatero.
Yaani Qur'ani inajua manabii wote, hakuna nabii ajulikani ndani ya Qur'ani. Safiri hapo hizo nyanja.
Inasema 3:45
Mapito atachukua kwa hii ingine. Hasan, ehe. Safiri.
inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika,
Umeuliza Yesu ni nani? Qur'ani inakwambia kumbukeni waliposema malaika,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume,
ewe Mariamu. Sikiza, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema wewe Mariam ya kuzaa mtoto bila mwanaume. Malizia.
bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Sikiza, Qur'ani inatuambia wewe Mariamu utazaa mtoto bila ya mwanaume. Malizia.
Inaendelea kusema jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Teremka.
mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Naam, teremka.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
Sikiza, Yesu muujiza wa kwanza alifanya ni kuzungumza mambo ya dini akiwa mtoto mdogo. Malizia.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, yani Mayahudi.
Na Yesu ni mtume kwa watoto wa Israeli kabila 12, lakini wewe mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Yesu na Muhammad wote walikuwa ni Waislamu, dini yao ilikuwa ni moja ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, alipeana dini moja. Yesu ni Muislamu, lakini ni nabii wa Mungu kwa wana wa Israeli. Hiyo ndio Qur'an.
Nina swali.
Lete.
Mbona Biblia inatuambia Yesu alisulubishwa akafa ajili ya dhambi zetu?
Asanti.
Mohamed ni nani? Alisulubishwa je?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakusulubishwa. Muhammad amekufa kifo ya kawaida, akazikwa Madina, kaburi lake liko Madina, namna Musa alivyokufa, namna Ibrahimu alivyokufa. Sasa hapa unaposema Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, je, una sehemu yoyote inayoandikwa hivyo? Kwa Biblia inasema Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi ya watu? Unayo hiyo sehemu? Kwa sababu mimi sijawahi ona sehemu kama hiyo, huwa nasikia na watu. Imeandikwa wapi kuwa Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi za watu? Kwa sababu napojua Mungu hawezi kubali mtu abebe dhambi za watu. Mimi nikiwa hapa Kenya niende nizini, mtu akiwa Israeli anibebee dhambi yangu, huyo Mungu atakuwa anadhulumu. Na ndio unaona Kenya kuna polisi na kuna jela na kuna watu wanaitwa jaji. Ukifanya makosa unaenda unahukumiwa, unawekwa jela. Kwani wale watu wako jela Yesu hawezi wabebea dhambi? Kuna sehemu yoyote kwa vitabu inasema Yesu alibeba dhambi za watu? Onyesha.
Ndiyo.
Wapi? Mimi sijaiona.
Kisoma Agano,
Ama nikusaidie kama hujaipata.
hapana.
Asante. Toa.
Ukisoma Yohana 10 mstari wa 28.
10:28. Msome baba, ungekuwa fungua kitabu cha Yohana. Manake sisi tulikuwa tunafundisha Qur'ani, akatuambia kuna mtu alikuja akakufa kwa ajili ya dhambi za watu. Sasa huwa anashangaa moto imewekwa ya kazi gani wakati kuna mtu amekufa kwa ajili ya kubeba dhambi. Msomee baba, wewe msomaji, msomee aya akitoa na msomee.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Naam. Naam. Naam.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Naam. Naam.
Mimi na Baba yangu tu moja.
Wapi amekufa kwa sababu ya dhambi ya watu?
Agano la umeelewa vile agano linasema?
Inasema vizuri, wale Mungu amenipa hakuna awezaye kunipokonya kabisa.
Yes. Good. Yes.
Lakini hajasema nimekufa, nimekuja nikufe kwa ajili ya hao, kwa sababu kama yeye atakufa kwa sababu ya dhambi ya watu atakuwa anampinga Mungu. Mungu alikataa binadamu yeyote hawezi kufa kwa ajili ya madhambi ya watu. 18 Ezekieli 22
Ezekieli
18:22 kama sijakosea.
Walimu mko hapo, mngekuwa msachangamka. Ezekieli 18:20, nianzie 20. Mungu asakataa. Yaani wewe uende uibe, mtu mwingine abebe dhambi zako. Si hata jela Kenya tungekuwa hatuna, kwa sababu wewe umeiba, mtu mwingine kabeba dhambi zako. Kaka nikusalimie brother, kuja dakika mbili hapa. Salimie dakika mbili tu, alafu utaenda. Leta baiskeli weka hapa dakika mbili tu. Tunafundishana, kuna mambo sijui. Manake sisi katika imani yetu Waislamu tunaamini kila mtu atakufa kwa sababu ya madhambi zake, na wewe mwenyewe unafaa utubu. Weka hapo tu, kuje dakika mbili, weka tu chini hapo, haita nini, dakika mbili tuzungumze, manake hii ndio ukweli na ndio haki tunaonyesha. Ai, Ezekieli mfunguaje bana, 18:20.
Hii natumaandishi kidogo, naona ndio nimeipata.
Haya, asante baba.
Ni Ezekieli 18:20.
Njoo kaka, njoo brother, njoo brother, njoo. Pata kiti hapa kwa huyu kijana huyu. Msikie hapa dakika mbili. Manake hiyo ndio ukweli kabisa. 18:20. Sikiza kakangu kuhusiana na Mungu alivyotoa, na Mungu hawezi kudanganya.
Ezekieli 18:20.
18:20. Je, Mungu, kuna mtu anaweza kufa kwa sababu ya dhambi ya watu? Sikiza, Mungu anakataa.
Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa,
Sikiza, sio mimi nasema. No. Mungu ndiye anasema roho ambayo inayotenda dhambi, hiyo roho ndio itakayokufa. Malizia.
mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Sikiza, sio mimi, Mungu ndiye anasema mtoto hawezi kubeba uovu wa babake. Sasa baba akiwa ni mwizi, huyo ndio atabeba huyo wizi wake, sio mtoto abebezwe, mtoto ambaye hana dhambi. Mtoto hawezi kubeba maovu ya baba yake. Malizia.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hata uchukua uovu wa mamaye, wa mwanaye,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Hii ni kitabu cha Ezekieli 18:20. Inasema hakuna mtu anaweza kubeba dhambi ya mwingine. Wewe ukizini lazima utubu kwa Mungu. Ukifanya madhambi lazima unaomba msamaha kwa Mungu. Sio mtu akubebee madhambi. Huyo Mungu atakuwa anachezea viumbe vyake. Aumbe viumbe alafu alete mtu mmoja awabebee wale viumbe dhambi. Kwa nini Mungu aweke dhambi? Na dhambi inakuja pale unapovunja sheria ya Mungu. Mbona Mungu aweke hizo sheria wakati kuna mtu anabeba dhambi? Malizia baba.
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Malizia.
Inaendelea kusema, lakini mtu mbaya akighairi
Lakini mtu mbaya akitubu ndio kughairi.
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda,
Sikiza, sio abebee dhambi akaacha. Hakuna anayembebea, akaacha.
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda,
Kuacha dhambi zote alizozitenda
na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki.
na kutenda yaliyo mema, akaacha dhambi, sio akabebewa na mtu. Mungu hajasema kuna mtu anabeba dhambi za watu. Anasema mtu aache, afuate sasa sheria ya Mungu. Huyo mtu atafanyaje?
Inamalizia ikisema, na kuacha dhambi zake zote alizozitenda
Na kuacha dhambi zake zote alizozitenda
na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki,
na kutenda yaliyo halali na haki, huyo mtu ataishi.
hakika ataishi, hata kufa.
Mpe maji, mpe maji. Huyo mtu ndiye ataishi na ndio mtu ataingia paradise, kwa sababu ameacha maovu, sio kubebewa dhambi. Sasa hii ya kubebewa dhambi sijui ilitoka kwa kitabu gani, kakangu, unanipata?
Nakupata.
Na nyinyi kuna wimbo unaimba na ni Galatia 6:5 unasema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Maanake kila mtu atabeba madhambi yake. Sasa utabebaje dhambi yako na wakati ulibebewa na Yesu? Hakuna anayebeba dhambi za watu. Ni wewe uache kufanya dhambi na utubu kwa Mungu na ufuate sheria na ufanye mema. Na hiyo ndio ukweli ambao tunaamini sisi Waislamu. Na ndio manabii wakaja kuambia watu acheni dhambi. Sio ati mfanye dhambi mnabebewa na Yesu, no. Yesu habebi dhambi za watu. 8:21 Yohana.
Yesu hawezi. Wewe Mungu atakuwaje akuje alete mtu akubebee dhambi zako? Wewe ukizini anabeba, ukiiba anabeba. Kwa